فحياتك فرصة للتوبة والإقبال على الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. لأجل هذا يتمنى الإنسان الرجوع إذا أشرف على الموت. يقول الله تبارك وتعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. فوجودك في شهر رمضان نعمة، نعمة لا تعادلها نعمة بعد الإسلام. فهناك الكثير ممن حال بينهم وبين إدراك رمضان الموت. قال ابن الجوزي رحمة الله تعالى عليه: تالله لو قيل لأهل القبور تمنوا لتمنوا يوما من رمضان. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jal, nao ni kufuata maamrisho yake na kuwa mbali na yale aliyokataza. Ndugu zangu katika iman, lazima tuambiane ya kwamba sisi tuliojaliwa na kubahatika kuipata Ramadhani tuko katika neema, tuko katika neema kubwa na fursa ya maisha, hususan Muislamu, kwa sababu jambo hili sio jambo la kawaida. Na mara nyingi mwanadamu neema ya uhai haichukulii kwamba ni neema, iwaishi akiwa yuko duniani na afya yake anaona ni jambo la kawaida. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wengi katika watu hawazitilii maanani, wanazipuuzia, wanaona ni jambo la kawaida. Asihatu wal faragh, yani kwamba una afya, uko hai, basi unaona ni jambo la kawaida, lakini hufahamu kwamba neema hii ni neema kubwa. Lakini mbali na kwamba wewe una afya na uko hai, kule kwamba vitu hivi viwili, afya na uhai, umekupata ukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi bila shaka wewe uko katika neema kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ukaingiliwa na mwezi wa Ramadhani bado uko hai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia uko ndani ya Ramadhani na una afia, uko na siha. Wallahi wewe uko katika neema kubwa, kwa sababu kule mwanadamu kuwa hai ni fursa kwanza katika umri wake ya kuweza kumkabili Allah Azza wa Jalla na kurudi na kutengeza pale alipoharibu, kwa sababu ukishakufa jambo hili ndiyo khalas limekwisha, na mwanadamu huja akalitamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un, pale mwanadamu anapofikia kwamba sasa ndiyo ashatoka, imekatika uhai wake kuondoka katika hii dunia, hutamani kurudi tena. Afanye nini? Atamani arudi aje afanye matendo mema, la'alli a'mal salihan fima taraktu. Lakini sasa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii fursa bado amekupa, kisha amekupa fursa hii ukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ulama wanasema bulughu shahr Ramadhan, mtu kufikia ule mwezi wa Ramadhani, ni'matun la tuadiluha ni'matun ba'da alislam, yani umebahatika kuipata neema ambayo neema hiyo haikadiriwi thamani yake baada ya mtu kuwa na neema ya Uislamu. Uko katika fursa. Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi asema law qila tallah, tena akaapa akasema law qila, law wataambiwa wale watu walioko katika makaburi, law qila li ahli alquburi tamannaw, law wataambiwa watu waliokufa, hemu tamanini kitu sasa hapo mlipo nyinyi. Asema dunia namna walivyoiona, na pengine walikufa ni watu wengine na nafasi zao, kila wanachokuwa wakihitaji katika dunia wako nacho, lakini hawatasema kwamba nirudishe nijenge nyumba zingine mbili tatu.
Nataka nirudi ninunue gari mpya, limetoka ile model nilikuwa naisubiri mimi sikuipata, nirudishe duniani, kuna kitu fulani nilikuwa nataka kuifanya. La, latamannau yawman min Ramadhan, watatamani siku moja tu waipate wakiwa ndani ya Ramadhani. Ramadhani ni fursa na neema ambayo Muislamu atakiwa aifahamu. Kwanza kule kuifahamu kwamba uko katika neema tayari, kule itazua hisia katika moyo wako, uifahamu kwamba wewe uko katika neema ya kisampuli gani. Ndugu zangu katika imani, kwa nini iwe sisi tuko ndani ya Ramadhani tuko katika neema? Kwa nini tukiwa ndani ya Ramadhani tuko katika neema? Ndugu zangu, katika maisha ya mwanadamu, ikitokea Mwenyezi Mungu asitujalie na tuhifadhi wale waliofungwa katika magereza, watu walio katika magereza, amefungiwa kifungo labda cha miaka 10 au miaka 5, lakini kabla hicho kipindi kumalizika, amekaa baada ya mwaka mmoja, kukatoka na msamaha wa rais au kutoka msamaha kutoka kwa serikali kwamba watu fulani waachiliwe, yani watu fulani wasamehewe, tena wasitoe hata bonde. Hemu niambie, jambo lile wale watu watakuwa wanalichukulia vipi? Au hisia watakuwa ambao kwamba watakuwa wako nazo ni hisia za aina gani? Na ikiwa kipindi kile huwachaja au kila mwaka iko hiyo nafasi, je, wale walioko ndani itakuwa wanatamani iwe ule muda unarudi kwa haraka kiasi gani? Sasa huu mfano niliotoa ni mfano wa kwamba mwanadamu kuingiliwa na Ramadhani ni kuachwa huru na moto wa Jahannam, sio kuachwa huru na jela, sehemu ambayo kwamba uko ni hapa duniani, na itakavyokuwa mbaya na adhabu zake zitakavyokuwa kali, lakini wala adhabu al-akhirati ashad wa ashaq, adhabu ya akhira ni hatari zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapoafikiwa wewe kuipata Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaacha huru waja wake na moto, walillahi utaqa'u minan nar. Sasa angalia hii fursa ambayo kwamba yuipata Muislamu kusamehewa madhambi yake bila hata ya kufanya istighfar, bila ya kufanya istighfar, ile mujarrad kwamba ameingia mwezi mtukufu Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumsamehe madhambi yake. Ndugu zangu, kwa ajili hii ndiyo wale salaf wakafahamu kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba una thamani na ni mwezi ambao kwamba una neema. Yani kufika Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusamehe madhambi yako bila hata kufanya istighfar. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasamehe madhambi ya waja wake mujarrad tu kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nani kati yetu sisi asiokuwa na madhambi? Ni mangapi leo tunayoyafanya yateleza ya hapa na pale? Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, as-salawatul khams, swala tano, waljum'atu ila aljum'ah, na swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun lima bainahunna idha ijtuniba alkabair. Yani mambo haya ukiyatekeleza, kila ukitoka swala ukawa wahudhuria swala nyingine, ukahudhuria Ijumaa hii ukaipata na Ijumaa nyingine, uliwahi Ramadhani ile iliyopita ukaiwahi na Ramadhani hii, katika hicho kipindi cha mwaka mzima madhambi uliyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe. Hii ni fursa iliyoje! Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamehe madhambi yako ya mwaka mzima, hata bila ya kuleta istighfar, bila ya kumwambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Huyu ni msamaha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mwenyewe amejitolea kuwapa waja wake. Lazima salafu salih watamani kwamba hii Ramadhani iwe itarudi, au mwaka mzima iwe ni Ramadhani, kwa sababu watu walikuwa hawajiamini na madhambi yao kwa Allah Azza wa Jalla.
Lakini wana imani na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha wake pindi anapowasamehe madhambi zao. Ndugu zangu, bila shaka hii ni hadia musbaqa, ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa waja wake mujarrad kwamba Ramadhani imeingia. Bila shaka sisi ni wakutambua kwamba tuko katika mwezi mtukufu na mwezi wa neema na fursa adhim katika maisha yetu, na fursa adhim katika maisha yetu. Wajua, mara nyingi tukipiga hesabu za kibinadamu ni kwamba unapohitajia kulipwa au unapotaka kulipwa ni lazima utangulize jambo, lazima utangulize jambo. Huendi ukafanya kazi kwa mtu au umekwenda tu umeenda kuomba kazi, mashallah, yaonesha wewe una bidii, kwanza shika hii 100,000. Hujafanya kazi wala hajakujua una ujuzi gani wala una chochote. Katika kanuni za kibinadamu hizo hakuna. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile kwamba kwanza amekuletea karibu mwezi mtukufu, amekupa uhai ukaishi, ile ni zawadi ya kupa kusamehe madhambi. Sasa wewe jiandae katika hayo masiku 30, uangalie namna gani utamkabili Allah Azza wa Jalla kwa yale mengine. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasi'ul maghfirati warahma, ni mpana wa msamaha na huruma wa kuwarehemu waja wake. Ayuha al-abd, ewe Muislamu, abshir, jipe bishara, jipongeze wewe mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia umeweza kufika katika Ramadhani, kwa sababu wewe mwanadamu wajijua kam asrafta wa kam adhnabta, ni mangapi uliojidhulumu nafsi yako na uliovuka mipaka katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mangapi ulioyafanya katika makosa, katika haramu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuangalia. Na hii nao ni rehma kubwa. Miongoni mwa dalili za rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwacha mja wake kwa muda wa mwaka mzima, kuanzia Ramadhani iliyopita mpaka hii, ukawa wewe wafanya madhambi, wafanya makosa, wafanya maasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakupatiliza. Allah Azza wa Jalla hajakupatiliza kwa ulioyafanya. Si kwamba hakuoni, si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui unayoyafanya, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mwingi wa huruma, amekupa nafasi, amekupa muda. Mbali kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekuacha juu ya yale unayoyafanya, kwa sababu ndugu zangu, hatari mwanadamu anapofanya makosa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapokwenda kumpa adhabu hapa duniani, atapokwenda kukupa adhabu hapa duniani kwa yale uliyoyafanya, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuacha asikuwafikie kwa tauba katika huu ulimwengu, ukafa na yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya, hiyo ni hatari. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuacha kisha akakupa fursa, akakuletea msimu ambao kwamba watu wote wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, watu wote wanafungua kurasa mpya baina yao na Mola wao katika kurekebisha na kuomba msamaha kwa yale walioyafanya, basi hii wallahi alazim ni fursa na ni dalili kubwa ya huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Azza wa Jalla amekupa muda wote huo mwaka mzima, hajakuchukulia kwa yale madhambi uliyoyafanya, isipokuwa ataka akusamehe. Mwenyezi Mungu ataka akutubie kwa yale ambayo kwamba wewe ulikuwa unayafanya. Omba msamaha liyatuba Allahu alaik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa muda wote huo mpaka Ramadhani imeingia, rudi kwa Allah Azza wa Jalla na yeye akuoneshe huruma yake. Na huu ni mwito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila siku yuwaita waja wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akakupa uhai mpaka ukafika katika mwezi wa Ramadhani, ukafika katika mwezi mtukufu, ukafika katika mwezi tudhaafu fihi alhasanat. Ukiomba msamaha Mwenyezi Mungu atakubadilishia madhambi yako yote uliyofanya afanye mema. Kisha juu ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuache huru na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume atuambia, yanzilu rabbuna Ila samai dunya fi kulli layla, unapobakia usiku ule usiku wa mwisho, Allah azza wa jalla yuteremka katika uwingu wa dunia. Hal min mustaghfirin faaghfir lah, awaita wale ambao kwamba ni wenye kutaka msamaha. Wako wapi waliokosea na kudhulumu nafsi zao? Faaghfir lah, niweze kuwasamehe. Mimi na wewe tujiulize, hatuna haya? Hatujamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hatuhitaji kufanya tauba na kurudi kwa Allah Azza wa Jalla? Bila shaka hili twalihitaji, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma zake kutuacha mpaka kufika muda huu, tena muda mzuri wa khairi, nyoyo zina iman na iqbal ala Allah Azza wa Jalla, basi ufahamu kwamba hii ni fursa na ni bishara, ujipongeze wewe mwanadamu na Muislamu, urudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka akutubie na akusamehe kwa madhambi ambayo kwamba ulikuwa unafanya. Manake kuna wengi kila wakitaka kutubia basi wao hupanga toba yao kwenye msimo. Subiri ifike zile siku 10 za Dhulhijja, pale nitafanya ibada, mimi nitaleta tauba. Siku 10 za Dhulhijja zitapita, atasema basi subiri mfungo Muharram, ile mwezi mtukufu wa kufanya ibada, mwezi ule utakufa, utapita. Atakaa hivyo, yani tauba yake iko baina sini wa saufa, saamal, saatubu, saastaghfir wa saufa wa hakadha, mpaka muda unamwishia huyu, anaondoka katika dunia. Yeye kila siku asema nitatubia, nitafanya hivi, nitaanza qiyamul layl. Basi huu wakati ndio huu, huwa wakati wa kutubia ni huu. Faghtanim lihayatika al-ukhra, patiliza kujenga maisha yako ya akhira albaqiya, ambayo kwamba ndio itabakia. Wala tualliq hayataka baina sini wa sawfa fa inna ladhati dunya faniya. Usiangike maisha yako ambayo kwamba ndio furaha yako ya milele baina ya siri na saufa, kwamba utafanya, nitatubia, nitafanya hivi. La, usiyaache ikiwa hewani, ni sasa hivi, sasa hivi. Hakika starehe za dunia ni zenye kuisha na yaliyoko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yenye kubakia. Ndugu yangu katika imani, ikiwa utaweza kukumbuka kwamba mimi niko ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia neema hii kuifika, kuipata mwezi mtukufu Ramadhani. Na salafu salih kama tunavyoambiwa walikuwa wakiomba, walikuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awafikishe, lakini sisi hata hamu hatuna. Sisi hamu hatuna na hiyo Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hivyo kwa huruma zake ametujalia tumeifikia Ramadhani. Lakini je, tutakuwa tayari na sisi kufanya ibada na kujitahidi na kupambana katika masiku haya? Ndugu zangu, tuishukuru neema hii. Ufahamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho hutokuwa na sababu ya kutoa, yani hutokuwa na dharura ya kutoa, kwa sababu Allah Azza wa Jalla amefanya wepesi njia ya peponi na taa tena na kuongeza thawabu zake, na akafanya uzito njia za motoni na maasi, ili uwe mwanadamu mwenye kuepuka. Lakini sasa ikiwa fursa hii imekufikia na nafasi hii umeipata, mwezi wa Ramadhani umekuingilia, hemu jiulize na wewe utaufanyia kazi namna gani, na fursa hii utaitumikia vipi, na vipi utamkabili Allah Azza wa Jalla kwa yale mapungufu yako na kukurekebisha pale ulipokosea. Bila shaka neema hii ni neema ambayo inatakiwa kushukuriwa na kukumbukwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba atuwafikie sote katika kufanya ya khairi. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu yangu katika imani, chukua nasaha hizi tatu.
ili uweze kuipatiliza Ramadhani, usipitwe na mwezi huu bila na wewe kufaidika, na ufahamu kwamba huenda hii ikawa ni misingi ya wewe kuweza kupata fursa na kufanikiwa kufanya mengi mazuri iwapo utasimama nayo katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Aslih thalathan yuslih laka hadha ash-shahr, jitahidi haya mambo matatu uwe ni mwenye kupambana nayo na kuyatengeza, basi na hakika huu mwezi wako utakuendea vizuri. Jambo la kwanza, ibda yaumaka ar-Ramadhani bi salati al-fajr, hakikisha siku yako ya Ramadhani ya kwanza umeanza na swala ya alfajiri tena kwa jamaa. Thumma ilzam musallak, baada ya kumaliza kusali salatu alfajri usiondoke katika mswala wako, kaa hapo hapo. Ilzam musallaka biwirdin min alquran, kaa katika mswala wako, ufungue msahafu, upange uradi wako wa kusoma katika Qur'ani kadri utakavyoweza, hatta tartafia ash-shams, mpaka jua litakapochomoza. Thumma salli rak'atayn, kisha baada ya hapo uswali rakaa mbili. Ndugu zangu, araaitum hadhihi alghadwa, mumeona hichi kipindi? Hichi ndicho kipindi ambao kwamba salafu salih ridwanullahi alaihim walikuwa wanajitahidi na wanapambana nacho ili kutengeza siku yao. Wanajua siku mzuri inaanza wakati huu. Na wallahi yoyote yule ambaye kwamba saluha sabahuhu saluha masauhu, ikiwa utajitahidi kutengeza asubuhi yako, basi ufahamu kwamba jioni yako na siku yako mzima itakuendea vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salla al-fajr, mwenye kusali swala ya alfajiri fi jama'atin, katika jamaa, thumma qa'ada yadhkuru Allah, kisha akakaa katika mswala wake kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta tatlu'a ash-shams, mpaka jua litakapochomoza. Thumma salla rak'atayn, kisha akasali rak'a mbili. Kanat lahu kaajri hajjatin wa umratin tammatin tammatin tamma. Yoyote yule kwamba atasali swala alfajiri kwa jamaa, kisha akakaa katika mswala wake na wird na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusoma Qur'ani au adhkari, kisha jua linapochomoza akaswali rakaa mbili, Mtume asema huyu atakuwa na thawabu na malipo sawa na malipo ya mtu aliyofanya haji na umra tena kamili tamatan. Mtume akakariri haya maneno mara tatu. Hivi sisi twashindwa kutengeza thawabu hizi au kutumia wakati huu kufanya ibada hizi ambao kwamba ni tukufu, sala, dhikrullah, alhaji wal umra. Wallahi muislamu si wa kushindwa, na huu wakati si muda mrefu. Ukihesabu baina salatu alfajri mpaka huu muda hautukui hata muda wa jisaji moja, utakuwa umepata thawabu zote hizi. Na hapa ndiyo muda ambao kwamba unatengeza siku yako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaombea wenye kurauka katika ummati wake, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ukitaka kutengeza dunia yako na kutengeza akhira yako, basi patiliza wakati huu. Amka wakati wa alfajiri kwa jamaa, kisha angalia baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo atakavyokufungukia katika riziki zako. Wakati wa pili au nasaha ya pili ni saatul iftar, wakati wa magharibi pale. Ndugu zangu katika imani, huu ni wakati muhimu, huu ni wakati wa dua. Ista'rid matalibak, yakusanye maombi yako yote, haja zako zote zikusanye wakati ule. Usipambanie chakula, usipambanie maji wala juice wala kitu kingine chochote. Hivi viko na utavipata na haviishi. Ijma' matalibak, kusanya yale matwaka yako, mambo mazito yamekukalia katika moyo, dhiki, mitihani ulionayo kwako, kwa watoto wako, kwa familia yako, kazini kwako, zikusanye kwenye huo wakati, kisha muelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umkaririe lile ambalo kwamba linakutia tabu, linakutia dhiki. Mkaririe Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, lianna Allah tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zangu, fahamuni, Mwenyezi Mungu hakuhitimisha aya za saumu katika Qur'ani na aya ya dua, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutupa ilham ya kwamba niombeni kwenye wakati huu na mimi niko tayari kuwajibu.
Na hii ni ahadi ashaizungumza katika suratu Ghafir, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Je, unashaka na ahadi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na nani waman dha alladhi, na nani kati yetu sisi wallahi utamkariria Mwenyezi Mungu dua na utamuomba kwa kuirudia kwa muda wa siku 30 kisha Mwenyezi Mungu asikujibu? Wallahi hilo hakuna. Allah Azza wa Jalla hawezi kufanya hivyo. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja yako na ukariri, wallahi angalia majibu katika muda huu unaoishi, aidha ndani ya Ramadhani au baada ya Ramadhani, unalolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibia. Hii au jambo hili la pili katika nasaha za huu mwezi wa Ramadhani, shikamana nalo. Jambo la tatu, waqtu sahar. Waqtu as-sahar, hadha waqtu al-ittisal, huu ndio wakati wa kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule wakati anaoshuka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika uwingu wa kwanza ndio huu, na Mwenyezi Mungu akawasifu waja wake katika wakati huu, walmustaghfirina bil ashar, na wale ambao kwamba wanaleta istighfar kwa wingi na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Na ndipo yeye Mwenyezi Mungu wakati huu akawanadi, hal min mustaghfirin faaghfir lah, je, kunayo mtu ambaye kwamba anataka kusamehewa ni mimi nimsamehe? Ndugu yangu, huo wakati ni wakati muhimu. Mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akthir min al-istighfar, leta istighfar, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa wingi. Na wengi wetu wakati huu ukiamka ushaambiwa ni wakati wa daku, basi kuchakula daku, watu wanaanza kujishughulisha na mambo mengine, mwenye kuchezea simu yake, mwenye kufungua TV, mwenye kulala. La wallah, sio wakati huo. Nyakati hizi tatu muhimu. Wakati wa kwanza ni alfajiri, anza siku yako na swala ya jamaa na utekeleze yale mambo mengine. Wakati wa iftar, wakati wa dua, wacha kushughulisha na vilioko katika meza. Na wakati wa sahar, jishughulishe na ukithirishe istighfar. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuwafikia ndani ya huu mwezi mtukufu Ramadhani na khairat na barakat ambao kwamba hukuzitarajia katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale watakaoachwa huru na moto katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atupe afya, tuufunge kwa uzima na salama, na tumalize mwezi mtukufu Ramadhani tukiwa tumekubaliwa. أذكركم بالصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.